Alhamdulillah kana liibadihi khabiran basira. Wa tabaraka alladhi ja'ala fis samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi ba'athahu rabbuhu hadiyan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi wat-tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya ibadallahi usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkam kitabihi al-aziz al-hakim, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote nakuhusieni pamoja nami naihusia nafsi yangu. Ndugu zanguni Waislamu, tumcheni Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani anasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yoyote yule mwenye tabia za kumcha Mungu, za kumcha Allah kwa kufuata mafundisho yake na kujiepusha yale ambayo Allah ameyakataza, Allah anasema amemwahidi mtu huyo kumtatulia, kumpa ufumbuzi wa masuala yake mbalimbali, yawe ya kimaisha na kadhalika. Lakini si hivyo tu, atamruzuku kwa namna ambayo Allah mwenyewe anajua bila huyo mwanadamu kujua. Ataruzukiwa kwa namna ambayo mwenyewe hajui ilikuwa ni kwaje. Hiyo ni ahadi ya wale wamchao Allah. Lakini katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wamefuzu wale ambao wenye kumcha Allah. Kwa hiyo Waislamu, tumcheni Allah. Na tunaposema kumcha Allah, tafsiri fupi ya kumcha Allah maana yake alla yaraka maulaka haithu nahaka, pale Allah ambapo amekukataza usionekane na pale ambapo umeamrishwa basi upatikane. Hiyo ndio tafsiri fupi ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, kwa muda huu mfupi tuzungumze kidogo swala la maadili katika jamii. Hivi sasa tunaishi katika dunia ambayo kila mmoja ni shahidi kwa namna watu wanavyoishi, wazee, vijana, watoto, kila mmoja amejiwekea utaratibu wake wa maisha ambayo hayaendani kabisa na Uislamu. Bali si hivyo tu, bali hata jamii yenyewe maisha hayo hayayakubali. Waislamu, kuna haja ya kujirekebisha. Sisi Waislamu tunayo tunu tuliopewa, nayo ni Qur'ani tukufu. Lakini tunaye mtume wetu Muhammad ambaye ndio mwalimu mkuu na ndio mfasiri mkuu wa Qur'ani yenyewe. Tukirudi kwenye Qur'ani, bila shaka tutakuwa ni miongoni mwa watu wenye tabia nzuri, tabia njema. Neno maadili ni mchanganyiko wa sifa mbalimbali zilizokuwa nzuri na njema. Maadili yaweza kuwa ni tabia njema, tabia nzuri. Na mimi hapa nichukue msingi wa tabia njema, msingi wa maadili ambayo ni tabia njema. Kwa hili, kwa muda huu mfupi nieleze hapa akhlaq, tabia ambazo ni nzuri. Tabia nzuri ndio ambazo zinajenga maadili katika jamii. Panapokosekana tabia nzuri katika jamii, jamii hiyo imeoza.
Ndio maana Qur'ani inatuthibitishia kutuambia mtume wetu namna alivyo, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Qur'ani inamueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi kwamba wewe, haki yako wewe Muhammad uko juu ya tabia nzuri, kwa maana una tabia njema. Bibi Aisha radhiallahu anha aliwahi kuulizwa siku moja. Jambo gani aliulizwa? Aliulizwa kuhusu tabia za Mtume, an khuluqi nabii sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, Bibi Aisha akasema kwa lugha fupi kabisa, akasema kana khuluquhu alqur'ana. Maswahaba wataka kujua tabia za Mtume. Bibi Aisha anawaambia tabia zake Mtume ilikuwa ni Qur'ani. Kwa hiyo someni Qur'ani, vile ilivyo Qur'ani ndivyo alivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muislamu, na wewe na mimi, wakati jamii na maadili yamepotea katika mitaa yetu hii, tafsiri yake tumeiacha Qur'ani. Qur'ani inatufundisha maadili, tabia njema, kuanzia malezi tokea ukiwa mdogo. Qur'ani inakutaka wewe mzazi unapomlea mwanao, hakikisha pale anapokuwa mtoto, kila jambo wewe ndio msimamizi wa jambo hilo. Lakini leo baadhi ya watoto wadogo sana, miaka 7, 8, 9, tayari anakwenda ovyo, anatembea ovyo, analala ovyo, baba hajui mwanawe kalala wapi, anashinda wapi, hajui. Hatimaye mtoto anaharibika, anakuwa ni miongoni mwa watoto wezi mitaani, wakabaji mitaani. Ni kwa sababu mzazi hakuchukua nafasi yake. Mtoto anakuja na kitu cha thamani, mzazi mlezi muulize kapata wapi, isije kawa kaiba au kaongwa, wakati umri wake hauruhusu kuwa jambo kama hilo. Sura Al-Imran ukisoma pale, Bibi Hanna alipomzaa Maryam, aya ni ndefu sana, mtiririko wa aya ni nyingi sana, nataka sehemu ndogo sana. Alipomzaa tayari, nani atakayemlea mtoto huyu? Kwa kuwa mzee Imran alikuwa ni mtu mwema, mtu mwenye busara, watu wengi walimpenda, kila mmoja alitamani amlee yule mtoto ambaye ni Maryam. Ilipopigwa kura, aliyeshinda ile kura alikuwa ni mzee Zakaria, ndiye ambaye kaibuka mshindi wa kumlea Bi Maryam. Qur'an inasema wakafalaha Zakaria kullama dakhala Zakaria almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillahi inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Tazama fundisho dogo sana. Unapoisoma Qur'ani isome kwa kuizingatia, ndio utaielewa. Hapa kuna fundisho dogo sana lakini kubwa katika jamii yetu hivi sasa. Mzee Zakaria ndiye anayemlea Maryam, ndiye anayesimamia kila kitu chake. Lakini cha ajabu, kila anapoingia mihrabuni kule madhabahuni, akiingia kule anakuta Maryam ana vyakula vya aina tofauti, vyakula vizuri vizuri anavyo. Yeye ndiyo mzazi anayemlea, ndiyo msimamizi, kwa maana kula yake lazima itoke kwa mzee Zakaria. Vyakula hivi vimetoka wapi? Anamuuliza, ya Maryam, anna laki hadha, hivi vyakula umepata wapi Maryam? Mbona mimi sijakununulia vyakula kama hivi? Maryam anasema qalat huwa min indillah, vyakula hivi baba usipate tabu mzee, vyatoka kwa Allah hivi. Wallah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, hakika Mwenyezi Mungu anamruzuku amtakaye bila hisabu. Pointi ya msingi ni kwamba Zakaria alimuhoji mwanawe Maryam, kwa maana kile alichokuwa nacho yeye hakijui kimetoka wapi. Malezi, mwanao anakuja na simu kubwa ya 300,000 400,000 wakati hana kazi. Uliwahi kumuuliza kapata wapi? Mtoto wako wa kike anarudi usiku na vitu vya thamani, humuulizi kapata wapi, wakati wewe ndio mlezi.
Tafsiri yake, unapoacha haya yaendelee, unachangia mmomonyoko wa maadili. Huyo ndiye atakuwa baadaye mtu wa ovyo mitaani. Waislamu, turudi kwenye Qur'ani. Ukiona wewe ni mzazi ama mlezi, hakikisha unamchunguza mwanao. Na siku hii dunia imeharibika, sio mwana wa kike tu, bali hata wa kiume. Ana miaka 11 mtoto wa kiume 12, lakini anavaa vizuri, anakula vizuri, ana simu kubwa. Leo dunia imeharibika, huenda baadaye akawa ni shoga huyo baadaye mtoto wako. Watu wamekuwa wabaya. Kwa hiyo Waislamu lazima tuangalie akhlaq, turudi katika tabia za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad yeye mwenyewe anasema katika hadithi maarufu sana, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, hakika si vingine, mimi nimepelekwa, nimetumwa ili kutimiza tabia njema. Mtume amekuja kutufundisha watu tabia nzuri, tabia njema, kuanzia malezi ya mtoto wetu akiwa mdogo. Ndio maana akasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, fal-amiru ra'in wa huwa mas'ulu an ra'iyatihi, warrajulu ra'in ala ahli baitihi wa huwa mas'ulu anhu, walmar'atu ra'iyatun ala ahli baitiha wa hiya mas'ulatun anha. Kila mmoja, Mtume anasema kila mmoja kati yenu ni mchungaji, ni msimamizi, naye atakuja kuulizwa. Ni mwenye kuulizwa siku ya Kiyama, alikichungaje kile ambacho amekisimamia, au amekisimamiaje kile ambacho kipo chini yake, kuanzia familia yake, watoto wake na wale ambao wote yeye anawasimamia, aliwachungaje, aliwasimamiaje? Utakuja kuulizwa, wewe ndio utakuulizwa. Mtume anasema wewe ndio masul. Na Mtume akaainisha kiongozi ni mchungaji, atakuja kuulizwa namna alivyowachunga na kuwaongoza raia wake. Lakini pia mwanamume ni mchungaji nyumbani kwake, ataulizwa namna nyumba yake alivyoisimamia na kuichunga. Alkadhalika mwanamke naye ni raia, naye ni mchungaji, msimamizi, ataulizwa alisimamiaje nyumba yake, watoto wake, nyumba ya mume wake na kadhalika. Mtume anatufundisha kwamba kila mmoja kati yetu ana wajibu wa kusimamia maadili katika jamii yake anayoisimamia. Ikiwa kila mmoja nyumba yake ataishika vizuri, bila shaka mitaa itakuwa vyema, mitaa itakuwa vizuri. Lakini leo haya tunayosema yamekuwa ni historia tu. Baba anatoka nyumbani saa 12 asubuhi, anarudi saa 4 usiku, watoto washalala, hajui walishinda wapi na haulizi. Anakwenda takriban mwaka mzima, hayo ndio maisha yake. Anamwacha mama nyumbani, ndio anaelea. Mama naye anashindwa kusimamia watoto wake, wanakwenda ovyo. Ukisikia panya rodi usipige kelele tu, pengine mwanao nayo yumo, kwa sababu ulishindwa kumsimamia. Ndugu zangu, sisi Waislamu tuna bahati kubwa ya kuwa naye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye amekuja na Qur'an. Laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Allah anasema hakika imewajieni nyinyi Waislamu nur. Allah amemuita Muhammad kwa jina lani? Nur. Alafu akasema wa kitabun mubin. Nuru manake inatoa mwangaza. Nuru ni sehemu yenye giza yote inaangaza, inatoa mwongozo wapi kuelekeze. Muhammad kwetu ni nur, ndio mwongozaji, wapi twende, wapi tusiende. Tukimwacha Mtume Muhammad, maana yake tumeacha tabia njema. Tukimshika Mtume Muhammad, maana yake tumeshika tabia njema, kwani yeye ni miongoni mwa wale Allah aliwasifia, wa innaka la ala khuluqin adhim. Ndugu Waislamu, siku moja Abu Dardai Mmoja kati ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipita maeneo fulani akakuta watu wamekusanyika, yadhribunahu wa yashtumunahu, kuna kijana pale wanampiga na kumtukana. Abu Dardai fa aqbala alaihim, akawaendea wale watu, kaenda kwa wale watu naye kujua pale nini kinatendelea, akawa mal khabaru, jamani kulikoni hapa? Wale watu wakasema qalu rajulun waqa'a fi dhanbin kabir, hapa kuna jamaa huyu bwana kafanya dhambi kubwa mno. Kwa hiyo watu wanampiga, wanamtukana. Abu Darda aliyeishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, araaitum law waqa'a fi bi'rin afalam takunu tastakhrijunahu minhu, mwaonaje mtu huyu kama angeingia ndani ya kisima cha maji kazama hivi, msingetafuta namna ya kumtoa? Msingefanya juhudi za kumtoa huyu kisimani? Qalu bala, wale watu wakasema ndio bwana, tungefanya juhudi tungemtoa. Akasema basi ikiwa hivyo ndivyo, fala tadhribuhu wala tasubbuhu wa innama aidhuhu wabashiruhu, nachokwambieni kwamba msimpige mtu huyu wala msimtukane. Cha msingi na cha muhimu, hebu mfundisheni, mpeni mawaidha na muelekezeni ipi njia sahihi. Jamii ilipoanza kuelekezwa na kufundishwa, jamii yetu leo imekuwa hivi. Jamii maadili yamepotea, ni kwa sababu kila mtu ni mwalimu. Kuna mtu mwalimu wake yeye ni simu, kuna mtu mwalimu wake yeye ni WhatsApp, kutwa anashinda huko, mafundisho yake anayapata huko. Wewe mzazi ulishakaa naye mwanao ukamwelekeza mitandao hii namna ya kuitumia. Mitandao kwa kiasi kikubwa inaporomosha maadili yetu, kwani kuna watu wanaitumia vibaya, hasa watoto wetu majumbani na mashuleni. Watoto wako bweni wa kiume, badala ya kusoma wanafungua simu zao, wanaangalia picha za ngono, na wao wanahamasika, hatimaye wanaume kwa wanaume wanaingiliana, na ndivyo mashoga wanavyokuwa wengi mitaani. Mzazi, mtoto wako akirudi nyumbani lazima umchunguze, umwangalie, na umhoji na umpeleleze tabia zake na akhlaki zake, kuanzia mwendo wake na uongeaji wake. Jamii sasa hivi imeporomoka, jamii iko mbali sana, maadili hayapo kabisa, watu wamekuwa wabaya. Lakini ukisema wewe umwachie mama yako tu, mama tu mkeo nyumbani ndo analea, basi utakuta kila kitu kishaharibika. Waislamu, turudi katika msingi sahihi. Msingi sahihi ni kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu mitaani wakimwona mwanao kaharibika, hawamsemi mwanao, wanakusema wewe mzazi. Waarabu wanasema idha nahifa alkalbu fal'aru lilmurabbi, mbwa akikonda ni aibu kwa mfugaji. Hawamsemi mbwa, watasema huyo ni mfugaji mbwa, ampi chakula, amsimamii. Alkadhalika mwanao akiharibika mtaani, jamii inakuonyesha vidole wewe, lakini mwenyewe hujijui, maskini ya Mungu. Wewe kazini, ukirudi usiku unalala, asubuhi kazini, uliwahi kukaa na familia yako ukaihoji? Waislamu, maadili msingi mkubwa yake ni tabia njema. Tujipambe katika akhlaki, katika tabia zilizokuwa nzuri, tabia bora, tabia ambazo Mungu na Mtume wanaridhia. Tukifanya hivyo tutakuwa wazazi bora. Mmoja katika vitu ambavyo vinaharibu jamii yetu ni huu utandawazi, globalization, utandawazi. Jambo la pili, teknolojia tuliokuwa nayo sasa hivi, technology. Utandawazi leo, kila kilichoko Ulaya chaweza kupatikana Ilala sasa hivi, kinachoonekana Marekani chaweza kuonekana Ilala sasa hivi. Mavazi yanavaliwa kule pia yaweza kuvaliwa hapa muda huo huo, lakini inategemea mwanao Jamii inapokeaje haya mafundisho? Mtu hana dini, hana Qur'ani, hana hadithi, yeye kila anachokiona anakifuata tu, kwa sababu amekosa misingi mizuri. Ndugu zangu Waislamu, misingi mizuri unayo wewe mzazi. Mtume anasema wewe ni mchungaji na utakuja kuulizwa nini ulichokichunga. Waislamu, leo waweza kuona mtoto wa kike mdogo tu, lakini anatembea na jibaba kubwa lizee kabisa. Yule mzee haoni tabu kwamba huyu mtoto mdogo, wala haoni hivyo. Alikadhalika mtoto naye haoni tabu kwamba yule mkubwa sana. Tumefika hapo Waislamu. Mtoto anasema mimi nitakubeba na nitakuvia safari zako zote, nitakufikisha. Hana wasiwasi. Kwa kukosa maadili mema na tabia nzuri, mzee anakwenda kumwingilia mtoto mdogo. Alkadhalika wavulana nao hawa wadogo wadogo nao leo wana mtihani nao. Nao sasa hivi wanatongozwa na mijaniki mikubwa kabisa, mishangazi inaitwa. Mtoto mdogo kabisa anavishwa, analishwa na lishangazi likubwa kabisa linamharibu. Hao wote ni watoto wetu sisi. Kaa na mwanao Uislamu, kaa na mwanao, kaa na mjukuu wako, umweleze tulipo sasa hivi tuko kubaya sana. Lazima turudi katika kitabu chetu cha Qur'an. Lakini angalia jamii inavyouana mitaani, watu wanauana, wamekosa maadili mema. Qur'an inasemaje kuhusu mauaji? Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi. Mungu anakataza mauaji. Usiue nafsi yoyote ile, usiue nafsi. Nafsi ambayo Allah amezuia kuuawa, wewe usiue illa bilhaqi. Lakini angalia mauaji, watu wanatekana, watu wanauana, ukatili wa kijinsia umeenea kila sehemu. Yote haya ni ukosefu wa maadili na tabia njema katika jamii. Turudi katika misingi mikubwa. Misingi wetu sisi Waislamu ni Qur'an. Hiki ndio kitabu ambacho la raiba fihi hudan lilmuttaqin, wacha Mungu wote mwongozo wao uko humu. Tuyafuate haya Waislamu kwa matendo. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.